Simba walimiliki mpira kwa asilimia 79 dhidi ya 21. Mtibwa walikuwa hoi kweli kweli. Ukiangalia mashambulizi ambayo Simba ilitengeneza, alitengeneza mashambulizi 13. Nafasi kubwa 4 walizikosa mbali ya zile tatu ambazo walizifunga. Kwa hiyo kama pia ungekuwa makini, dhahama ingekuwa kubwa kweli kweli. Kwa hiyo ukiangalia bado walikuwa wanapigania ili wasiweze kuruhusu Yanga achukue ubingwa mapema.
Yeah.
Maana ukiangalia bado na pointi ni nyingi. Lakini tulimwongelea Baleke hapa, unakumbuka, kwenye Sports Arena Ijumaa, na kila mtu akawa na opinion zake, lakini amejibu kwa vitendo.
Yeah.
Je, kwa mwendelezo huu tu, mimi nianzie hapo hapo, kwa takwimu hizi na huu mwendelezo tunamuona Baleke akienda kule ambako watu wengi wanatamani afike kwa maana ya levels, au inaweza ikawa ni ameishia hapo kwa jinsi ambavyo tumemuona. Na kwa takwimu hizi no doubt Simba alikuwa na haki ya kushinda na magoli mengi, matatu pia magoli mengi, lakini kwa nafasi ambazo tengeneza na mpira ambazo waliucheza bado mimi kwangu mimi wangekuwa na ufanisi zaidi, dhahama ingekuwa kubwa. Nadhani zile tano zingejirudia za kwa Mkapa pale.
Kwa sababu shughuli iliisha dakika 34, magoli matatu yamepatikana.
Yes. 34 tu. Yes, na ukiangalia hapo kuna rekodi nyingine, hat-trick ya kipindi cha kwanza imepatikana msimu huu, na hat-trick ukiangalia dakika ya 4 mpaka 33 ukitoa ni almost dakika 29 tu ambazo Baleke amehusika na hiyo hat-trick. Kwa hiyo pia hiyo ni hat-trick ya muda mfupi msimu huu.
Msimu nilikuwa nataka kuangalia msimu yote.
Yes.
Sasa hii ni homework ambayo unaweza ukaifanya.
Yeah.
Ni hat-trick ya haraka zaidi kuwahi kufungwa katika ligi kuu ni ya muda gani?
Ya msimu uliopita alikuwa ni yule Jeremia Juma alikuwa dhidi ya Azam ya Namungo, yes.
Jeremia
Okay.
Alifunga na kipindi cha kwanza. Nitaangalia muda ulivyokuwa, lakini kwa msimu huu hii ya Baleke, kwa sababu ukiangalia Mayele alifunga kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, Boko kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, nani wa Namungo dhidi ya KMC,
Quickest hat-trick.
Ibrahim Mukoko.
yeye Mkoko kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kwa hiyo Baleke ndo anashika hiyo hat-trick. Na ukiangalia msimu huu kuna hat-trick 4 at least zimekuwa nyingi tofauti na msimu ule ambao wa msimu uliopita.
Hat-trick zimekuwa na inawezekana zikapatikana pia.
Yes. Zimekuwa nyingi. Zikaendelea
Zikaongezeka pia.
Sasa matches zimesalia bwana.
kuongezeka. Lakini hata hivyo nahisi msimu huu ni msimu ambao magoli yamekuwa mengi zaidi kuliko msimu uliopita.
Lolote linawezekana.
Yes, nita conclude alafu nitaangalia msimu uliopita magoli yalikuwaje, lakini naona watu sasa hivi wanafunga sana. Sasa sijajua uzuiaji mbovu au quality zimeongezeka kwenye ufungaji.
Upachikaji.
Yes.
Kisa kona moja ndani kule.
Sports Arena.